Na unafuatilia PTVTanzania.
Angalia Mbosso anakoishi.
Mbosso.
Bonge la jumba. Anamiliki dude moja hivi. Yaani akikohoa nje usikii. Inaishia huyo Mbosso tu inaishia ndani. Kama angalia Lava Lava anapoishi, yeye na mzungu wake. Safi. Vyuma vya nakupa tu kwamba unapomiliki wasanii cha kwanza ni nini? Kumiliki msanii cha kwanza gari kali, nyumba kali.
We.
Ndio cha kwanza. Usiseme tu nimesainisha wasanii, umemsainisha nani?
Ukisaini msanii ama ukitambulisha msanii cha kwanza ndinga nyumba.
Vitu hivyo ni vya kwanza kwa msanii. Hiyo ni lazima.
Unambrandi.
Unambrandi kwanza. Sasa unamsainisha msanii anatembea kwa mguu, anapanda daladala, amekaa chumba kimoja kama H Baba. Sasa nini maana yake? Mimi nifungue, mimi nishawekwa sina. Mimi sina kweli. Ndio maisha yangu, mimi sina. Mimi najikubali, mimi rais wa maskini wote. Mimi nishajikubali. Cha kwangu changu, cha kwako chako. Nishajikubali. Nikiwa na Simba maisha yangu yamebadilika.
Lava Lava naye kama amepotea kwenye game.
Ah, wewe unaumwa. Unaumwa wewe.
Sasa Lava Lava yupo?
Hello. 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 Yaani wewe bado hujaelewa. Hello. Juzi akina Diamond Platnumz Simba sasa.
Tajiri.
Tajiri ndio linaongoza sasa hivi. Juzi tu pale linapigwa lile gome. Hello. Kwa. Ukumbi mzima kwenye harusi ya Don Fumbwe. Gome leo limetawala.
Jamani mwaga dola pale.
Nimekwambia hivi. Ndio gome linalotawala pale.
Lava Lava.
Unasikia? Angalia yani. Simba mwenyewe Diamond Platnumz mwenyewe anapiga simu. Hello. Hapo unasemaje? Ukumbi mzima wanapiga simu, hizo simu zote. Unajua wanampigia nani? Ndio maana sikupokea. Walikuwa wananipigia mimi H Baba. Hizo simu zote wananipigia mimi. Mimi sikupokea sababu naona simu nyingi.
Kwa hiyo Lava Lava hajapotea kwenye muziki.
Ah, Lava Lava master kabisa, sikia hilo shangu.
Ana master gani sasa hivi? H Baba mzee wa Mwanza.
Hello, wewe unafanya mchezo. Sasa Diamond anapenda vitu kama hivi. Yaani lazima watu tuishi hivi. Wasanii wake wanaishi vizuri. Zuchu angalia anakoishi.
Sema Lava Lava yani Lava Lava anakaa muda mrefu sana haachii ngoma mpaka watu wanasema labda Diamond amemtelekeza Lava Lava, labda sio nini na nini. Maneno mengi yanazungumzwa kuhusu huyu kijana.
Huo ni utaratibu wa WCB.
Utaratibu kukaa mwaka mzima bila ngoma.
Kuna wengine wanatakiwa watoe ngoma. Diamond hakurupuki. Haya sasa hivi simuona. Ni Lava Lava na Mbosso tu.
Amekaa mwaka mzima Lava Lava.
Zuchu, umesikia ile dude lake kwanza ile Zuchu na Innoss'B. Umelisikia lile?
Nani?
Umemsikia Zuchu na Innoss'B na mama yake ndani ya Khadija Kopa. Umesikia ile dude? Kiboko. Kiboko. Mimi nakwambia tu kiboko. Sasa jiulize, Diamond pale anaona sasa wasanii wangu wanafanya vizuri sana, ni muda wangu mimi wa kuachia magoma. Ndio maana Diamond, subiri uje uone kinachotokea. Mbali na vikao vya chini kwa chini kuhusu harusi, kuna mambo yanakuja kutokea hapa, wote mtashika kichwa. Huyu ndio Diamond Platnumz Simba.
Ukiangalia nguvu kubwa ya Diamond Platnumz kama amewekeza sana kwa Zuchu, Mbosso na wengine hawa labda wafanyakazi wa WCB, lakini Lava Lava anaonekana kama katengwa hivi.
Diamond kawekeza kote. Hata mimi msanii mpya wa WCB amewekeza pia kwangu.
Huu ni ukaribu wa Diamond na Lava Lava, shida nini?
Huwezi kuona kwa sababu Diamond aishi na watu kwa sababu ya kukulizisha wewe. Lava Lava kila siku yuko na Diamond.
Juzi ukumbini kwenye harusi pale ya Don Fumbwe, yani hatukuona kabisa, hakukuwepo na ukaribu wa Diamond na Lava Lava, yani kama wako separate hivi, japo walikaa meza moja, lakini kulikuwa hakuna connection ya karibu hivi.
So wamekaa meza moja. Hasa connection kwenye harusi ya watu. Wale ni waalikwa, wameenda kufurahia Don Fumbwe anavyochukua jiko lake.
Yani hatukuona yani hata ile labda Diamond anamnongoneza Lava Lava jambo fulani.
Shughuli. Ah, jamani, katikati kuna Zuchu.
Muda mrefu hatuone hata picha Diamond na Lava Lava.
Katikati kuna Zuchu. Lava Lava yuko pembeni. Diamond amvuke Zuchu mpaka sasa kweli akamnongoneze kweli sasa jamani Lava Lava jamani.
Lava Lava kila siku yuko na Diamond Platnumz Simba kila siku. Mimi mwenyewe nikienda kwa Simba, nikienda kuvuta
Unakuta nini?
nimkute Lava Lava pale, Mbosso yupo. Yaani yule anaishi na yana timu yake kifamilia.
Ukiwa karibu na mtu tuone hata japo zile picha nini na nini, hata ukimzungumzia mtandaoni.
Sio kila kitu unaposti. Ndio niwafundishe watu mnaopenda kupost posti ovyo. Sio kila kitu unaposti. Narudia, sio kila kitu unaposti. Vipo vya kuposti, vipo ambavyo unaweka kwa baadaye ndo unaposti. Sio kila ulipokwenda uposti, kila ulipo uposti. Ukimwona mtu wa hivyo, ujue basi kuna vitu vingine anavyo kavificha.
Lava Lava aliingia kwenye mahusiano na mzungu, lakini mahusiano ya Lava Lava na mzungu hayakuwa na attention kubwa tofauti na wasanii wengine.
Lava Lava enda hajataka hivyo. Lakini mzungu wake mzuri. Si umemwona mzungu? Yuko vizuri, guu guu, shape shape, mtoto mzuri.
Haendi mjini sasa.
Haende mjini kufanya nini? Anataka kwenda mjini Lava Lava kuachia magoma. Si aro ila hapo. Tajiri si unalisikia wewe. Sasa unataka nini kingine? Usimlipiga kelele. Diamond kawaonyesha tu haya tajiri huyo. Kwacha. Na pale ndugu yako Lava Lava anamzungumzia tajiri. Unajua tajiri gani? Diamond Platnumz Simba. Ndio anakwambia tajiri, anampigia simu tajiri, tajiri pokea simu. Tajiri Simba. Sasa nyinyi mnazungumza vitu gani? Mimi ndio maana nikamwambia kitu kimoja, unapotaka kushinda na Diamond. Kwa mfano tukutolee mfano. Nikupe tu za ndani ambazo wewe huzijui. Mpaka sasa hivi Diamond kasahau nyumba alizonazo.
Zungumzia Lava Lava.
Ndio nakuleta mpaka sasa hivi kasahau nyumba alizonazo. Yaani hesabu yake kasahau. Kwa sababu alikuwa na 180 sasa hivi hajui, kwa sababu mama yake ndio mwenye kumbukumbu na wameingiza kwenye kompyuta. Juzi yeye kaisha sahau.
Juzi
Lava Lava walivyopiga kelele, Diamond akasema basi hebu ngoja kwanza. Naona maneno yanakuwa mengi. Hebu Lava Lava njoo. Hebu waonyeshe kwamba wewe ni nani. Waonyeshe kwanza wewe ndio Mr. Love Bite. What? Hello. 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 Kila mtu anapiga simu sasa hivi. Ukiinua simu yako kuongea na mzazi wako ndo tayari ndo umesikiza ngoma ya Lava Lava.
Nakumbuka ngoma ambayo ilienda viral kweli kweli ya Lava Lava na Diamond ni ile Bado Sana, na watu wakasema kwamba hii ngoma ilienda mbali kwa sababu Diamond na Lava Lava walimdisi Harmonize. Njomba Nchumali kachinyama ng'ombe dede dede anavimba na Kigali, ndo ile Bado Sana ambayo kidogo kama ilienda viral hivi.
Hii ngoma ya Tajiri video yake ushaiona? Umeona video?
Haijatoka, imetoka lyrics.
Sasa kumbe jibu unalo. Subiri video itoke. Yaani kumbe jibu unalo kabisa. Yaani wewe jiulize, audio tu inasumbua. Sasa video itakuwaje? Huyu ndo Diamond Platnumz Simba, wasanii wake hawaishi kinyonge, wasanii wake wote, mpaka watu waliomzunguka, mpaka kameramani wa Diamond anaishi vizuri, mpaka mlinzi wa getini, mpaka timu yote, mpaka watangazaji wote wanaishi vizuri. Wewe unategemea nini? Mimi soon nitawalika kidogo sehemu, nitawalika kidogo. Allah kanijalia, kuna jambo tu kwa sababu ya watoto wangu, nitawalika mje kidogo tuwafundishe watu maisha jinsi watu wanavyoishi. Yes, kuna surprise nitaonyesha. Hiyo yote ni kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba, Don Fumbwe na kampuni ambazo mimi nafanya nazo kazi kama Barozi, Wasafi Bet, Magic Builders International Limited, Zahoro Matelefon, Kimomwe Furniture. Yani kufanya kazi na makampuni makubwa kama yale ni faida kwa H Baba, na hiyo yote inatoka Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo ukiwa na Diamond tu kwanza, kuwa naye tu kwanza, kuna faida kubwa sana. Yaani achana na kuwa na Nyadundo. Ukiwa na Nyadundo upati chochote.
Na Diamond
Upewi hata ubalozi wa dawa ya mbu. Ukiwa na Diamond unapata vitu vingi sana. Na pia kampuni zinakuamini kwa sababu wanamwamini Diamond. Yaani Diamond kuaminika kwake ndio kunasababisha nayo watu wa kuamini. Ndio maana Baba Levo unaona anaishi vizuri. Watu walimsema vibaya kaka. Sasa hivi wao wenyewe wamezoea tu, inabidi wakae kimya. Sababu wanakuambia ndio naishi. Sasa wewe unasemaje? Kwenye maisha usimdharau mtu hata siku moja. Mimi na mwamba huwa ni naye mwanangu, nakupa tu kidogo.
Mwamba gani?
Na mshikaji wangu mmoja, yeye ni mstaarabu sana, mpole sana. Ila sasa vingine inabidi watu nicheke. Kwa hiyo anaweza kwa mfano tu akaja na gari yake akaiacha, afa akaondoka na gari yangu. Akaenda kwa mademu zake. Mademu master star wengine, akifika kule anaambia simuone hii gari? Hena mwazimaga hichi gari.
Angalia technique anayotumia. Sasa mimi nacheka, naona ni utoto tu. Yaani anakuja, anakuachia gari yake, afu ondoka na gari yako. Anakuambia anakuja mara moja. Afu akienda kwa madem zake, anaambia umeona hii gari? Mimi namwazimishaga H. Nampaga H. Wanakodi viclip pale, vipicha picha. Akirudi anakuachia ile gari, anachukua gari yake anasepa. Sasa mimi nilikuwa sijui mwanzoni. Baadaye kaja kugundua, dem mmoja anaambia sasa hicho usiendeshaga magari ya fulani. Nikaanza kucheka, magari ya fulani ndio nani? Akaambia huwa anakuja anatuambia vile mwanangu. Nikimwangalia mwamba, yani hata afanani. Mimi kabidi nianze kucheka tu. Nacheka kwa sababu gani? Huwezi kuzungumzia jasho langu mimi kwenda kuchukua point kwa wanawake. Mimi hao wanawake sina nao hata muda. Mimi sisemagi kitu ambacho si cha kwangu siku zote. Na hata nilivyompa mamangu nyumba, maneno siliyasikia mengi. Kapanga nyumba sio yake, ngoja tuone. Leo umesikia maneno? Leo umesikia maneno? Sikimya. Wanamwona mama yetu yuko pale pale. Kimya.
Ule mjengo.
Kimya wote. Huyu anaomdharau hawa. Nataka nikwambie sasa. Nipo na Diamond sasa hivi hata mwaka haujaisha. Mwaka haujaisha. Nakwambia sasa. Ndio msanii pekee ambaye na kiwanja Mbezi Beach.
Kuna kiwanja Mbezi Beach?
Mbezi Beach ndio msanii pekee mwenye kiwanja Mbezi Beach. Ukiwa na Diamond mengi unapata, hela unapata, fedha unapata, ni akili yako mwenyewe. Simba anapenda mafanikio. Ndio la kuchana sasa. Uwanja mkubwa Mbezi Beach. Sasa wewe kalia kusema watu, kuongea hivi, kuongea hivi, hujui maisha ya watu, uelewi. Ndio maana nikakwambia hivi pia pembeni yake ukisogea juu kidogo pale Salasala na Zawadi, kwa sababu ya familia yangu. Kuna vitu watu watakuja kuona vilivyofanyika kwa vitendo, sio maneno. Ndio maana nimekwambia sio kila kitu na posti.
Tumalizie kwa hili jambo ambalo nilisahau. Angela anasema kwamba kuna watu walijifanya wako na mimi, lakini nilivyoondoka pale Konde Gang, wale watu ambao walikuwa wanaonekana wako na mimi wamenisahau na wamenikimbia na wanisaidii. Labda ndio kina nani? Kwa sababu inaonekana H Baba umo kwenye list hiyo.
Mimi ni mkombozi wake. Hawezi kuniweka kwenye list kwa sababu Angela tokea katoka kule mimi nawasiliana naye na tunaongea vizuri tu.
Kwa mara ya mwisho umeongea naye lini?
Mimi naongea naye kila siku Angela. Angela mimi nazungumza naye sana. Sana tena sana. Na sizungumzi naye tuzungumzie mambo ya kule nyuma. Tunazungumza kuhusu yeye na kazi zake mpya afanyeje. Hakuna muda kuzungumza sijui kule ilikuwaje, hatuzungumzi hivyo vitu. Ananiomba ushauri kama kaka yake.
Na unafuatilia PTVTanzania